Arise.
And shine.
Kwa majina naitwa Shairozi Franci, nimetokea Mbagala.
Ndio. Natoka Mbagala.
Ndiyo.
Tuambie Shairozi.
Kupitia madhabahu hii Mungu kanitendea mambo mengi sana. Kwanza kabisa nimefunguliwa kiuchumi na huyu mwanangu niliokuwa naye hapa, na yeye pia Mungu anisaidia kwanza nilipojifungua mpaka alipofikia hapa. Kwenye kiuchumi mambo yangu yalikuwa ni mabaya sana.
Ndio.
Yaani pesa mimi nikipata mshahara, mshahara ukutani na mshahara.
Haukutani.
Yaani ukutani. Nikipata pesa, yani saa hiyo hiyo, yani nitajikuta tu kila saa kwenye ATM nitaenda nitatoa hela, hata kama jambo ambalo sijalipangia nitajikuta tu nitatoa hela, nitafanya jambo tofauti.
Utatoa tu.
Mipango unaweza kama umepanga, ikifika juu unashangaa imeharibika, yale malengo hayatimii. Lakini siku moja ikaja kwa operation Komboa Familia. Huwa ninafanyia mimi pale sebuleni kwangu, nakaa na watoto wangu, ikifika tu saa 3.
Aha.
Sasa hiyo siku tumekaa kwa ule kipindi nasema mtume mwaga maji, mwaga maji. Mimi tukaanza kumwaga maji, na mwaga maji sebuleni, nikasikia chumbani kwangu kuna lile kama dubu wanaita dubu, hela zile wanacheza ile, yani lile dude la kamari kabisa lile Chumbani kwangu.
Ukasikia kama ile ya linapiga chumbani.
Nikaita watu wote, nikaita jamani njoni msikie. Unaona kuna nini, kuna nini? Nikaendelea, wengine wanakimbia, mimi nikamwambia mimi naenda kwa jina la Yesu. Yaani ile kama leo ndo leo Mungu leo kashanifungua, hela zangu zote mnarudisha.
Ndio.
Nikaanza kumwaga maji, ile nimemwaga nikachungua uvunguni. Kumwaga maji uvunguni nikuta shilingi 200.
Uvunguni.
Uvunguni kwenye kitanda changu. Shilingi 200, yani katika ile kelele zote za hela nyingi ndio tukaiona shilingi 200 hiyo ambayo ikawa iko uvunguni.
Lakini mlisikia hela nyingi.
Yani hela nyingi sana, yani kama ilivyo na maana zikichenchiwa sijui mamilioni mangapi. Ukaja kukuta ni hiyo shilingi 200.
Aha.
Toka hapo hiyo 200 ilipotoka, mtume acha. Mpaka nimeitwa Freemason.
Mpaka umeitwa Freemason.
Yani kila mambo yangu, jenga nyumba, unikishika hiki nimejenga nyumba 3.
Umejenga Nyumba 3.
Ndio. Nina mashamba ambayo mashamba mawili, moja la eka 5, lingine eka 2.
Hayo ni mashamba yako.
Hilo ni shamba liko Bagamoyo eka 5 hiyo. Hilo liko Mkuranga hilo.
Hapo ni shambani.
Shambani na nyumba ishaisha.
Umejenga na nyumba ya
Ya kukaa fanya kazi, nishaisha kila kitu. Na hapo nililima hiyo miogo, nilipata miogo yani mpaka nagaia majirani.
Mpaka ukagaia majirani.
Ndio. Kabla ya miogo nilivuna mkaa nikapata magunia 30. Picha tu humu sijairusha huko.
Aha.
Ndio nikaja nikaanza kujenga hapo. Nilivyojenga kule Bagamoyo, nikaa nimenunua guta. Kwanza Guta lile tu la toyo hilo hapo.
Guta. Ndio, ya kwako nayo.
Hilo la kwangu. Hilo nalo guta hilo nikaja nikanunulia tena shamba hilo.
Aha.
Shamba la eka 5. Hilo guta liko kwenye mkataba, yani hela za mkataba.
Limekununulia.
Limenunulia ndio mashamba. Na nyumba ya kuishi mwenyewe nyingine ipo. Naona hapo jana ninayo ndio.
Umejenga.
Kuna gari niliyokuwa na nani natumia mwenyewe ya mwanzo.
Tupe picha.
Baada ya Raumu nikasema nataka ninunue gari nyingine, niuze Raumu ndio nipate gari. Mimi nikajikuta kabla sijauza ile nikapata hela nikanunua hiyo hali.
Kabla hujauza hata ile.
Ndio, nikapata hiyo hali. Nikawa naguta. Hiyo ndio Natumia mpaka sasa hivi nayo sasa hivi.
Guta unalo, hali unayo.
Hiyo nani ile Raumu inafanya nini nini hizi?
Uber.
Uber, hiyo guta ipo. Unaona? Hii picha.
Na yule jamani nani?
Huyu hapa Ibrahim mwanangu.
Yuko wapi?
Huyu.
Hai, ni wewe. Tuendelee.
Nyumba hii hapa.
Hiyo iko kwenye gari pale.
Ndio hii. Na ndio naishi mwenyewe.
Ndio unaishi.
Ndio.
Umejenga nyumba 3.
Nina nyumba za kukaa mwenyewe 3. Hizo nyingi, ya ndio kaa hii hapo.
Ha?
Nyingine nimeweka pangaji na kwenye mashamba yote nimejenga.
Piga Yesu makofi. Huyu alikuwa anaenda nyuma, alikuwa anaenda mbele.
Was she going backward or going forward?
Sasa hivi anaenda mbele, anaenda nyuma.
Is she going forward or going backward?
Lazima muende mbele katika jina la Yesu Kristo.
You must move forward in the name of Jesus Christ.
Naamuru familia yako iongezeke kwenda mbele.
I command your family to increase and go forward.
Haitarudi nyuma, itaenda mbele.
It won't draw backward, it will go forward.
Umefurahi? Umefurahi?
Nimefurahi sana. Na shuhuda nyingine, huyu mjusi kwa kila ninavyotoka pale unapoona nilipopaki gari pale. Pale huyo mjusi hivyo hivyo, yani kila ukianza kutoka unaona paki gari unamuona. Nikianza kuja tu nyumbani unamuona. Sasa nikasema huyu mjusi vipi?
Anakusubiri.
Yeye kila unakoingia au anakatisha mbele yangu huyo hivyo. Sasa siku yenyewe na siku operation komboa familia tunamwaga maji akaja akanidondokea mbele yangu.
Kadondokea mbele yako.
Ndio. Alipodondokea mbele yangu kumwagia maji hapo pakaanza kuvimba na kutoka hiyo kupasuka.
Kupasuka.
Na tulikuwa tunagombana na mume wangu.
Watapasuka kokote waliko. Njoo. Kokote waliko watapasuka, wasicheze na wewe.
Wherever they are, they will rupture. They should not play with you.
Wewe fikiria, wanamwaga maji ya upako na mama hela haoni.
Just think. You're pouring anointing water and they don't see.
Wanamwaga maji ya upako, anaanza kusikia chumbani. Inaitwaje ile? Bonanza. Inaitwa bonanza, mnaijua nyinyi. Mnacheza. Haleluya. Kumbe wanaitumia hiyo kama chuma ulete kwake.
They are using that as a stealing spirit to her.
Baada ya upako anasikia mambo yanaharibika kule.
After the anointing, she hears things are destroyed there.
Nasema kila alichokiweka nyumbani mwako ninakiharibu cha giza.
I'm saying whichever they brought to your house, I destroy it of darkness.
Kila bonanza aliyoiweka ninaiharibu katika nyumba yako Jesus name.
Any doors that they open, I destroy them in the name of Jesus.
Kila chuma ulete ninaiharibu katika jina la Yesu Kristo.
Any stealing spirit, I destroy them in the name of Jesus.
Oh! Umefurahi? Nani amekutendea?
Yesu.
Umefurahi?
Huyu mwanangu Ibrahim naye alikuwa anaumwa kila mara anaumwa Ibrahim toka nimemzaa.
Ibrahim. Ibrahim
Mafuta ya upako ndio leo msababisha mwanangu, yani alishakuwa ICU.
amepona. Ha?
Nilivyomzaa huyu hadi alipelekwa ICU. Lakini kwa uwezo wa Mungu mimi nikawa sijui, nikajua sistafu. Siku ya kwanza mtoto sijaonyeshwa. Siku ya pili kumbe mtoto wangu ana hali mbaya yuko ICU. Ndio siku yenyewe ananiambia wewe umeshaenda kumnyonyesha mtoto. Huyu mtoto akawa amezaliwa ameambiwa nil paolo, yani kwamba hali chochote hapo chochote, mtoto yuko kwenye mashine. Lakini hiyo siku mimi Mungu alivyonipa uwezo kuinuka bado na mshono vile, nikaenda nilikuwa natembea na mafuta yangu ya upako.
Ulienda na mafuta upako.
Mimi nikaenda nikamnywesha. Nikaenda vile vile mtu akasema asipewe chochote. Mimi nikamwangalia nesi yupo nikamnywesha huyo mtoto mafuta.
Kamgusia pale.
Mengine nikampaka tumboni na mengine hapa. Kukaa baadaye kama saa 7 usiku nesi ananiambia, Shailo, njoo uone maajabu, mtoto hataki vile vidude vya mashine vyote anatoa, anatoa analia.
Amevitoa mwenyewe.
Analia. Toka hapo mwanangu akawa anaendelea vizuri na akaja akajisaidia shanga, zile shanga unazosikia.
Shanga.
Ndio, akaitoa shanga kubwa. Toka hapo mwanangu mzima na anakuwa vizuri na anakupenda hatari. Yaani msipoangalia maombi kila kitu huyu hapa.
Ibrahim. Ibrahim. Ibrahim.
Umemwona Mwamposa amenenda na kushika. Yaani usipokuja ibadani analia.
Umefurahi? Yeah? Umefurahi? Haya, utainuka na kuangaza. Baba, nambariki mtoto Ibrahim awe mtoto wa baraka, atakuwa kimo na hekima kupendeza Mungu na wanadamu. Mtoto Ibrahim, utakuwa mtoto wa baraka na nuru yako itang'aa na utakuwa mkuu mbele za watu. Amen. Baba, utukuzwe kwa ajili ya mwanamke huyu kumfungua na kumponya kiuchumi. Giza halina nafasi, nuru ikazidi kung'aa, nendo ikazidi kuongezeka na kuzidishwa sana. Amen.
Kwenye ibada ya kula keki mimi sikufanikiwa kuja ibadani. Nikawa tu niko nyumbani kwenye eneo la biashara, nimekaa na watoto wangu na msichana wangu wa kazi Tuma yuko pale. Tumekaa tukainua chapati na andazi tu, mwanangu alikuwa kashika, tukawa tumekula. Usiku wakaja watu wa usiku, warukaji, watu wa usiku.
Wale watu wa usiku
Walianza wakaja wawili, walipokuja wawili mimi wachawi, yani wachawi.
wachawi,
Baadaye wakaja kundi kubwa wakawa wamenizunguka.
unawaona
Wakawa wamekuja wanaanza kunilazimisha mimi kunizalisha, yani wanataka nizae, wanalazimisha. Sasa wakaanza kupambana, mimi kajikuta ile sala baba yetu. Yani niko usingizini huku naongea ile sala baba yetu. Basi katika ile sala baba yetu wakajikuta wakaondoka wote, wakabaki wawili, na wale wawili wakaondoka. Baadaye wakarudi tena, wakaanza kila mtu anatoa kitu chake. Mimi kuna kitu akanitoa hapa kwenye uti wa mgongo, mgongo unako nisumbua.
kila mtu anachukua cha kwake,
Wakanitoa hapa na kote ndo kunakosumbua kwenye mgongo.
palikuwa panakusumbua, wakakitoa.
Wakakitoa kibati vile na matundu kama 30, kama vile uti wa mgongo ulivyokaa. Wakaja yule mmoja akalitoa, akalichomoa hapa. Mwingine akanitoa huku kwenye kiuno, mwingine akanitoa huku. Yaani kila mtu wanaambizana, wewe si ndio umemfunga? Wewe si ndio uliomfunga? Wanabishana wao kwa wao.
Aha.
Wakaanza kukila, yani wamekaa, mimi nimekaa tu nacheka, wananitoa. Baadaye wakaondoka wale. Alfajiri saa 11 wakaja tena wawili. Wakaanza kuniomba msamaha hivi mimi kwenye usingizi.
Kwenye usingizi
Nisamee, yani ambao watu unawajua kabisa, nisamee. Hivi na mimi kwani umeniona? Na mimi
unawajua. Sasa na mimi umeniona kweli?
umeniona ndio mimi nikamwambia nimewaona. Mbona nyote mimi nawajua kila siku kazi yenu nawaona. Mimi naomba unisamee tu, fulani ndio alokufunga. Nikamwambia mimi nawajua ndio nyinyi. Lakini naomba tu nisamee, wewe utazaa tu salama. Mimi sio mimi, si tulikuwa tumetumwa tu. Yani hivyo. Na nilikuwa siwezi kutembea hata jana kwenye ibada sikuja. Kwa sababu siwezi kutembea kabisa, miguu kama hii saizi ingekuwa imejaa sana.
Ulikuwa unashindwa kutembea vizuri. Ukiona anaomba msamaha ujue wamepata cha moto.
Lakini leo mnamshukuru Mungu, mume wangu yuko bize. Leo namshukuru Mungu, mume wangu yuko bize, nimekosa driver kunidrive, nimekuja mwenyewe na gari. Japo nimekaa mwenyewe, nimekuja na gari.
Umeendesha mwenyewe.
Nimebeba mwana.
Usukani ulikaeje? Usukani. Steering.
Ulifika vizuri?
Sasa nimesogeza tu hivi, nani hivi nikawa naegesha, nani nimefika na msichana wangu Tuma yule pale Tumaini.
Ukakaa vizuri. Haleluya, yuko wapi? Mwambie aje.
Tumaini na bei njoni.
Haleluya. Unajua najaribu kumuuliza maswali ambao watu msibaki na maswali kichwani ili atoe majibu uondoke na majibu.
Try to ask her questions so that he may give you answers and you live with answers.
Akasema aliendeshaje na tumbo? Aliendesha. Ibrahim leo ni mpole sana huyu. Anakuwaga mpole hivi.
Anakuwa mpole lakini anaongea sana. Lakini nashangaa na ufahamu, yani kila kitu Mwamposa, Mwamposa. Yani siku tusema tuje analia kabisa, yani mpaka nyumbani.
Ukisema hatuji anali
Yani analia au wao shahidi.
eti.
Yani hata leo nusu nisije.
Eh?
Analia kweli.
Hata leo nusu nisije, imebidi mpaka nikae baada ya yani kilio kabisa, nivalishe nguo nzuri twende kwa Mwamposa.
Unataka usije amekulazimisha. Yes, umefanya vizuri Ibrahim. Haya, ubarikiwe sana. Huyu ndo alimuona.
Yani alimuona ambaye yani ule mjusi alikuwa katisha na mume wangu tunagombana, yani akifika kutoka kazini.
Akikatisha.
Yani akija tu ule mida usiku tukirudi mume wangu tunagombana.
Sasa hivi
Toka ule mjusi alivyopasuka basi amani ya vizuri.
kokote waliko wale walikuwa na kuchezea, adhabu inaendelea.
Wherever they are, those who are playing you,
Na waachilia kipigo na adhabu kokote waliko mpaka waache huo mchezo.
until they stop doing what they are doing.
Wanasema tusamee tumetumwa. Wao ni wajinga wa kutumwa tumwa kila wakati.
They are fools to be sent all the time.
Yesu yupo kuwasaidia watu wake.
Jesus is to help his people.
Ngoja tumpake Ibrahim. Ibrahim, pokea baraka na nuru yako ikang'ae. Jesus name. Pokeeni baraka. Pokea baraka. Baraka. Jesus name. Mighty name of Jesus.
Kwa Yesu yote yanawezekana.